Mambo ya Lena oi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rimashanda rababoria. Rimayanda rababo. Ribababazika rabakonta ribazaida. Rimashanda rabakonta ribazaya. Rimeta kiuta ridai konta ribazaida. Jehova rimashanda rababo.
We.
Ni nini?
Sasa unapiga magoti kupiga kelele. Si uombe. Ai.
Na si nikuomba naomba.
Sasa unasema riba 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 sijui sandara sandara. Hiyo sasa ni nini? Sadari unaiona hapa wapi?
Nimefanya test zenye nilikuwa nimeandika zote na naona test zote ziko sawa, results ziko sawa, lakini pressure yako iko juu kidogo, na I think hii pressure inaletwa na stress zenye uko nazo. If unafikiria sana ama kuna vitu zenye zinakusumbua, hizo ndo zinafanya hiyo pressure ikuwe juu. So I would advise you go home, relax, kula vizuri, make sure you drink a lot of water and you eat lots of fruits. That's what I will advise for now. Make sure you take a good rest. Make sure you drink a lot of water. And from here, I will ask you to come for more consultation. You need to be taken through counseling session so that tukusaidie, so that we help you tuone venye tutaendelea na progress yako. But if you do whatever I've asked you to do, you will be so much okay na hata pressure itakuwa sawa.
Sawa daktari.
Make sure you relax. Make sure you take a lot of water. It's okay.
Sawa.
Thank you so much.
Nitajaribu.
Na umsaidie kabisa, umsaidie kupumzika, asifanye kazi mingi.
Ni ukweli daktari, nimekuwa nikimhimiza sana kulala kwa sababu hata kula hali, maji hanywi.
Hakikisha kabisa, jaribu hakikishe kabisa anafanya hizo vitu zote, because if you don't do that, critical condition yake itaenda ikuwe critical at the moment.
Yes. Yeah.
So make sure afanye hizo vitu zote na make sure amekuja for follow-ups so that we can take her through the counseling session, because itamsaidia ku ease up whatever she's going through.
Thank you daktari. Yes.
Thank you so much.
Thank you.
Haya, karibu sana. Asante.
Ah, thank you.
Asante daktari.
Karibu sana. Asante pia.
Mimi nimekuwa nikikuelezea ulale. Pumzike. You see?
Linet, nikinena na lugha naomba tu kama vile wewe unaomba.
Ah, we hiyo hakuna mtu anasikia. Ongea tu kitu inaeleweka, peleka mambo hivi. Acha kwenda hivi. Sasa hiyo nani anaelewa? Hata malaika wataenda kusema nini huko? Ah.
Si Mungu anasikia?
Omba kitu inaeleweka. Sema Mungu ponya anti, Mungu leta Lena. Hivyo acha na riba, sadara, haga nini?
Hebu achana na mimi niombe.
Lakini usipige kelele sawa, nimeachana na wewe.
Hata sitaombea hapa.
Juu unajua ni kelele na mimi sitaki kupigwa kelele nikiomba. Na hata mimi, hata huko umeenda utasikia nikiomba. Mimi naomba tu pole pole.
Si unaona vile nilikuwa nakuelezea?
Hiyo pressure.
Simama tu hapa kwanza tulipe, then tufanye nini? Madam, oh, tumemaliziwa. Naomba unipatie namba ya tili ya kulipa.
Okay, utalipa kwa hii.
Ehe.
Eh.
Oh, sir, thank you. Okay. Confirmation?
Okay, iko sawa.
Ah, thank you.
Asante.
Yeah. Twende. Calvin, umefikiria nini na tushamaliziwa?
Nasikia Lena huko.
Rena hayuko hapa. Si umemtafuta kila mahali tu hivi, umempata? Twende. Mambo ya Rena twende tuongee kwa nyumba.
It's okay, it's okay, it's okay.
Mike. Mike.
Jemo.
Uko poa?
Linet, daktari ameagiza asisumbuliwe sana kwa sababu najua hajakuwa akiwa anakula.
Yes.
Si unajua hata yeye kunywa inakuwa shida kwake na kuumwa na kichwa. So daktari amesema ni ako na pressure. Sasa tunastahili tumpatie nafasi apumzike, at least ajisikie vizuri.
Hiyo tu. Kitu kidogo, acha nimwombee tu. Hiyo yote inaisha tu hapa. Auntie. Funga macho. Nilikuwa tunaomba. Wewe appetite na kuitisha mahali huko. Pokea ya kwanza. Upokee appetite. Ipokee yote. Upokee yote. Pokea kupumzika. Kupumzika mahali popote huko. Ninakuita pia wewe kuja na auntie nakupatia upokee. Upokee. Kwa jina la Yesu, pokea yote. And you headache. In the name of Jesus, na kukemea na kuambia utoke, toka katika jina la Yesu Kristo. Toka, I crush you and I command you. Toka na uende in the to an endless pit. I said you now. Utoke uende. Toka, toka. Toka, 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 toka uende, toka. Toka katika jina la Yesu. Na wewe Mike, mahali uko, juu najua mahali uko. Wewe. Sijui, Mungu sijui. Wewe Mike mahali uko. Sikiza. Ile siku nitapatana na wewe hivi tu, juu mambo yote imefanyika juu yako.
Ulikuwa umeishiwa sana. Lakini nimeona pepo imekemewa, imeenda.
Amenifinya kichwa. Sijui mapepo ya Linet inatokaga aje.
Lakini ameitoa. Kama umechangamka. Na Eliza amekauka sana. Wacha nimuite akuletee matunda at least.
Ni sawa.
Eliza, hiyo matunda.
Amka ukunywe tu maji, amka ukunywe maji kidogo. Alafu ume chakula kidogo at least upate nguvu. Sawa? Let me find something else for you to drink. Aya, hujaamka?
Mike.
Jemo. Will you drink some water? Some water.
Mike ameniletea hii.
Jemo amekuletea. Uko kwa kina Jemo.
Hmm?
Yes, Jemo is taking care of you. Jemo.
Mike.
Jemo. Have some water. Have some water.
Mike. In any way.
Sasa, what have I gotten myself into? Hmm? Hmm. Sasa hapa itabidi nicheze kama mimi. Hmm? Salome akikam sitakosa jambo la kumshow. Haya, si ndiye. Ntamshoaje sasa? Hey. Watu wakina Lena. Hey. Sasa nao ndo wapataje? Ai, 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 ai. Hmm? Sina simu yao. Mike ndio huyo ameshajitoa, sipati kwa simu. Ai, Lena. Eh? Sasa itakuwaje? Ndaanzia wapi ndamalizia wapi yenyewe? Eh. Hii ni ile mchimba kisima naingia yeye mwenyewe. Lena, Lena. Lena. I just hope utacooperate. Sawa? Amka, amka, jaribu kuamka ukule. Amka ukule. Come, amka ukule kakitu. Please. Amka for me, just for me, amka. Sugar, go ahead. Yeah. Yes, thank you. Tena. Ah. Here's some food.